Ufisadi unaendelea kukita mizizi kwa sababu kwanza Wakenya tumekosa maadili, hatuna maadili kamwe. Kuanzia wapi? Nyumbani, village, mahali unafanya kazi, maadili, na hasa sana maadili ile ya kitaifa, ile ambayo inanguza mtu moyo wake na kujioji kuona kama kwamba anasimama na nchi yake na taifa lake. Hakuna hata kamwe. Ukiangalia wale watu ambao unasikia juu ya fertilizer, unasikia ati fertilizer hii imewekwa hii, imeongezwa sijui mbolea ya mbuzi, mbolea ya nguruwe, alafu watu wanapeleka kwa market. Ni kukosa uzalendo. Mzalendo hawezi kupiga uchumi wa nchi yake.
Giza ya hali ya ufisadi itatwafanya watu wakate tamaa hata kutoa kodi, kwa sababu akitoa kodi na najua zinaenda kupotea mahala ambapo sijui ni wapi, itaonekana kwamba watu wataanza tabia ambayo ni ya kukwepa kodi, kukwepa mambo ambayo ni wajibu wao, na italeta kazi ambayo ni ngumu sana. The challenge we see in other countries, kwa mfano mambo ambayo tunayaona katika nchi nyingi ambazo zina vita sasa, zinasozana sasa, mahala pengi unakuta inaanzia ni uchumi, ni ufisadi, uongozi unaanza kudondoa kidogo kidogo mali za umma na zinazifanya zao za binafsi.